Vanilla inafahamika kwamba ni msanii ambaye uko under record label ya Kings Music. Lakini kuna wakati ulikuwa ukipost location yako pale juu inaonyesha kwamba ni Konde Gang. Je, ni kweli ulikuwa Konde Gang au kulikuwa na kitu ambacho kinakuja kwamba Vanilla anatarajia kwenda Konde Gang? Kulikuwa na project ambayo ilikuwa inahusisha wewe na Konde Gang? Ilikuwa ni stunt? Ilikuwa ni nini? Yaani ile Konde Gang pale kwenye tag ya location ulikuwa inaonekana ni Konde Gang, kwamba Vanilla yupo Konde Gang sasa hivi.
Location, unajua ukiwa na posti, ukiamua kuweka location ya sehemu ulipo, mara nyingi sana mimi huwa naweka location ya sehemu nilipo, kwa sababu niko free, watu wajue niko sehemu gani.
Okay.
Kwa hiyo hiyo posti ambayo niliposti, nikiwa na posti muda huo, nakuwa nimeiposti nikiwa sehemu nilipo. Kwa hiyo na location inakuja pale, unabonyeza imeondoka.
Okay.
Kwa hiyo ni location tu kwamba niko sehemu fulani. Kama unavyoposti posti na naweka pale niko Kings, naweka sio niko Sinza, naweka sio niko wapi, ni just a normal thing.
Ulienda Konde Gang kufanya nini?
Nadhani ukisema Konde Gang ni record label ambayo inahusisha muziki na mimi ni msanii na tunafanya biashara ya muziki, kwa hiyo ni katika kufanya biashara ya muziki.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo record label ya Konde Gang na record label ya Kings Music hazina tatizo lolote kama ambavyo watu tunadhani huko nje.
Kumbe unajua kuna tatizo huko nje wanasemaje?
Ah, no, yani kwamba kuna stories like hawawezi kufanya kitu pamoja na nini, hajawahi kuonekana ikiwa hivyo.
Mimi sijui.
Ah, ndo nakuuliza sasa, ndo tuambie.
Sasa mimi sijui sasa. Mimi sijui. Wewe ndio unaniambia, ndio maana nimekuuliza huko nje wanasemaje?
Okay. Na pia kuna video ambayo uliwahi kuiposti ukiwa huko na ilionekana ukiwa huko na D Voice Gym. Ile vipi ushikaji wako na D Voice?
Kwanza unajua sisi wote kwanza ni wasanii wa Bongo Flava. Na mara nyingi vitu ambavyo vinakuwa sivyo ambavyo watu wanadhania, kwa sababu hatuna ugomvi, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tunakutana.
Okay.
Na kitu kizuri ni kwamba unajua mkiwa kama vijana ambao wote mnapambania kitu kimoja, lengo ni moja, kila mtu afanikiwe kwa upande wake apate ugali.
Yeah.
Kwa hiyo mnavokutana pia ni vyema kuzungumza mawili matatu. Kizuri pia kila mmoja anasikiliza mziki wa mwenzake na maisha yanaenda kama hivi. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Spotlight.